Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
JANJARO.
Niambie. Mzuka sana.
Umekutana wapi na huyu jamaa?
Mwana jana wakati nimefika Tanga hapa nilikuwa sehemu napiga viepe au sio bana. Wakati napiga viepe nikakutana na mjomba. Nimekaa pembeni nikaona bajaji, afu bajaji nishe kuiona kwenye picha, kwa hiyo nilifurahi. Nikamuuliza mchizi kwa nini kaamua kufanya hivi, mchizi akaniambia ni love tu au sio bana. Na akatumia gharama yake kama unavyoona picha zangu ziko kila sehemu huku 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 jina nini. It's all about love. Mchizi mwenyewe hapa unaweza mkapiga naye story. Njoo mwanangu, malizana naye.
Inakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Ndakasi Juma.
Point. Mpaka kuja kuchora chora hivi nini jina la JANJARO kumweka na babake hapa. Idea ilianzia wapi?
Mimi jamaa nilikuwa kumkubali tu katika nyimbo zake. Nikaona anafaa kumwekea tangazo lake kwenye chombo changu.
Ni kitu gani huwaga unakipenda sana kwa JANJARO?
Swaga zake tu za kuimba nini, alafu anaga ile mapozi ya sifa.
Ngoma gani unaielewa sana kutoka kwa jamaa?
Ngarenaro. Ngarenaro.
Ngoma gani?
Ngarenaro ile.
Ngarenaro. Na nipe mistari kidogo kama unaifahamu fahamu.
Kiufupi siko tayari kuimba nyimbo yake.
On point. JANJARO wewe ni shabiki yake namba 1, si ndio?
Yeah.
JANJARO ana skendo skendo sasa hivi. Huwa zinakukata kiasi gani kusikia JANJARO anaingia kwenye headline, skendo nyingi sometimes zinakuwa sio nzuri.
Au kusema kweli mimi sipendana nazo kwa sababu kuna watu wengine pia hawamkubali uchalii. Yaani kusema kweli yuko katika wakati mgumu sana katika nyimbo zake alivyozianzia mpaka hapa alipofika. Inapaswa watu wamuunge mkono, lakini watu wengine pia wanamtenga, hawana ile kumuunga mkono.
Hii bajaji mpaka hivi yani kuchora hivi JANJARO nini imekukost kama shilingi ngapi?
Stika kama stika tu, hizi stika za kupleni nimetumia kama 50,000.
Hapa yani stika moja au kwa zote?
Hapana. Hii hapa shilingi 15,000, kubwa 20,000. Kwa hiyo 15 mara 2 30, ukijumlisha na kwa 50.
50,000. Na hii hapa hii tatu hii
Ikija ni kupleni nini Ngarenaro nini Kilimanjaro jumla na stika ametumia kama 150,000 hivi.
150,000. Yani umeamua kuipoteza kwa mwanao tu JANJARO.
Kwa mapenzi tu yani.
On point. Mwambie chochote kwa sababu yuko hapa eh. Mwambie chochote.
Sina kusema ila kumshukuru.
Oh yeah.
Yeah.
On point sana. Bana, one question kwa Dogo Janja. Unapokutana na washikaji kama wale wamechora michata wamekuweka kwenye magari yao, mshikaji amesema amespend more than 200,000 hivi kukuweka tumolo, wewe una feel nini?
It's all about love, au sio? Eh? Ni mapenzi ya mtu, upendo wa mtu. Hamna kitu kigumu kufichika kama upendo. Kwa hiyo nimefarijika na nimefurahi, na ndio maana muona nimemuita, niko naye hapa na nitakuwa naye katika matumizi yangu ya kumove hapa na pale Tanga.
Huwaga unafanya nini unapokutana na jamaa ukiachana tu kwamba una enjoy that love? Huwaga unafanya nini for them kuendelea kwa mashabiki zako?
Na vitu vingi sana huwa ambavyo naongea navyo personal sana. Kama jamaa kwanza, mimi kwenye bajaji yake mara ya kwanza nilivyoiona, mimi niliingia tu kwenye bajaji. Alikuwa hajanijua, kwa hiyo alivyogeuka kamuita oya, alivyogeuka ndo akakutana na mimi, alishtuka sana. Yeah, kwa hiyo yani tumepiga story nyingi sana. Yeah.
Na mpaka sasa hivi mshikaji, chukua contact, unawasiliana naye maybe?
Yeah, na mimi ndo nimemvuta hapa. Niko naye leo na tunaongozana, sitakaa humu leo, nitakaa kwangu mule. Yeah.
On point. Chochote cha kumwambia jamaa ukiachana na huyu na wengine ambao wamekuchora na hujawahi kukutana nao.
Kikubwa tofauti na masaluni ya zamani, ukienda unakuta picha za kina Tupac, kina 50 Cent, sasa unakuta picha za watu wetu. Uzalendo unakuwa. Yeah.
Asante bwana. Hamna umbea.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.